Yeah, what's happening everybody? Naitwa Crushal. Yeah, na mimi ndio niko mazee. Yes, welcome to another episode mazee. Hey, thank you very much for the love you've been showing me out there, Mungu wangu. What? And we are not even related, guys, but you're just there watching my content. I'm very thankful. Ile thankful leo sapere ile ya DH, guys. Ile ya uzito. Thanks a lot mazee. Say at least video zangu zinachezea very decent numbers. At least hata unaweza ambia mtu, by the way, check out my YouTube channel. Bana. Say at least hata ushago nikiulizwa unafanyanga nini Nairobi? Naambia mazee, me I'm a journalist, I'm a journalist, hapa na pale najaribu. Unajua hata accent inakuja. Unajua man, kuna views zingine hatuwezi kuja na accent. Tuseme tu kweli. Views zingine ni za matakataka. Views zingine actually unafaa uongee kama umevaa ile surgical mask. Wasione, ama uombe nani Brayo ile helmet yake uvae. Wasijue ni nani anaongea hapo akijivunia 12 views on YouTube. Anyway guys, niko hapa hivi kuwapasha tu habari tu za hapa kule. So juzi juzi King Kaka amekuwa na album launch guys. And me, I'm usually happy kuona artist ana put out project. Bro, do you know how much it costs, the time, the money, the what, to put out an album? And a very, very quality album to be specific. Sio tu kitu yenye umeenda umedownload ma readings huko MP3, low quality, kick na snare sijui ziko juu, umeenda tu umejifanyia hizo audio umedownload, hizo instruments umedownload, hata ziko na tag ya ule producers, ziko zile za purchase your tracks now. Siongelee hiyo, siongelee hizo guys. Ama tukiredi mtu umeenda umedownload, umesema utambui copyright, umeenda bro, like calling producers na si mmoja. So mazee, King Kaka, Bridget Blue, naongelea wenye wameput out album CV. Hao wengine nitawataja waki nini, but King Kaka, Bridget Blue, manzee, big up to yourself. So wacha tu stick hapo kwa King Kaka, kwa Bridget Blue tutakuja baadaye. So King Kaka alihost album launch yake, na kama kawa, events kama hizi inakuwaga it's like a wake up, inaitagwa aje kitu, artists wanakuwaga wameinvitiwa kukuja kuonesha luku zao guys. Hadi ule msanii manzee ameisha, the last hit song alitoaga sijui ni 209, anasikia repeat, pardon, pardon. We Bolo Bespoke uko wapi? Mbona ushiki simu? Unashinda ukitusumbua hapo comment section, mimi ndio mnoma na mkamba wangu kushona manguo. Nataka unishonee hiyo nini nimekutumia kwa WhatsApp. Hii inakuanga time ya sasa wasanii kwenda kujionyesha, it's a modeling session guys, kila mtu ni model. Hapo hivyo ukienda huko na hizo t-shirts zako za Dior. Utakipata guys. Utakipata. Utaomba huko mapicha unasikia, hey, man, I love you, you know, for you, thank you, thank you. Unaweviwa tu unachoma. Unachoma na hizo mambo zako. So King Kaka alihold kitu. Na wasanii wakatokea. The one thing I love about Kenyan artists ni wao usapotiana. Mmoja akiweka event, au wengine wakiinvitiwa wanatokea bila ustar, bila nini. And that is a very good thing in the industry. Inamaanisha muziki yetu itaenda huko juu. Sasa mimi hata sita dwell sana kwa vitu zili happen kwa hii nini, kwa hii event. Hizo endeni mtoe kwa podcast zingine wakina SPM Buzz, Mpasho and whoever mwenye alikuwa huko mwenye ameupload video YouTube. Mimi niko kwa jamaa fulani anaitwa Vindee. Na hata nikupee backstory ya Vindee. Vindee alianzanga kama prankster, huyu jamaa wa kuprank watu. Unaona? But sasa prank zake zinakuanga a bit ish ish. Ni okay, mimi huwa si agree na prank zake. Pranks are good, but zinafaa kukuwa na moderation.
So huu ni ule jamaa anakujanga, anakutokea from nowhere, anaruka, anakwambia nitakushanda, nitakushanda, leta tenje. Na the way you know Kenya, especially Nairobi inakuwaga security haikuwagi fiti. Na ukiwahi sikia msee anakwambia leta simu nitakushanda, bro, ile story na evolution inakuwaga, kuna kitu fulani na kikingi kwa mwili ya binadamu inakuanga ni fright, inakuanga ni flight, freeze ama fight. So Kenya huwa ina trigger kwa mwili yako, especially kama kidogo ujiamini kinguvunguvu hivi, unaingianga kwa freeze, una freeze kwa like shit, walai nitauliwa juu ya simu. Unatoa simu yako, unapewa jamaa na unatoka mbio. Alafu ati anakuita ati bro, ni prank, ni prank. Yo, mazee siku fulani nilihurumia mama mwingine, sijui alimkona wapi. Mazee njia fulani huo mother ni kama anatembea peke yake. Huko mbele ukiangalia huko mbele hakuna msee. Jamaa anakuja tu kama ameruka, leta tenje nitakushanda. Aki oe. Mama alipiga, alieni hata alienda kushout, alifreeze. Hiyo kitu haiko nikalia fiti. Like huu ni sister mtu, huu ni mother mtu. Hayo kitu iko nikalia fiti. Na kutoka hiyo day nika unfollow two boys. Yaani nilionanga tu wow. For content you're willing to kufanya mtu ashikwe na heart attack adedi, na angeshikwa na heart attack adedi. Mimi nishaibiwa simu, I know venye mtu ana feeling. Unakuwa kauoga fulani uko zile za shit mazee, leo naenda Sayuni guys. Leo naenda Sayuni. Hata kitu tu inakupea tu hopes ni wale maybe mavirgin sijui wanakuanga wa saba ama wangapi. Uende kwanza ukadeal nao huko juu juu, but 90% ni inakuanga ni uoga na unashika. Imagine Vindee anafanya contents kama hizo. Wewe uniambia kama naonea uboy. Watu wanafanya pranks hapa nje. Kuna uboy wetu fulani sijui nitagwa nani. Mbona nasahau hii jina? Anafanyanga pranks zake na ni kali. Mara sijui anakuwekea raba hapa inakaa nyoka, mara sijui anafanya nini. Vitu haziendenji life yako, vitu hazikwambia ati, bro unaenda kudedi. Unaona? So Vindee ametokea kwa issue ya hii launch ya King Kaka. Guess what? Vituko. First of all, before nifike hapo kwa story ya vituko, acha nikuoneshe mali ali transition. So Vindee ali transition from pranking people, hizo story na ndakushanda ndakushanda, to streaming. Na hii streaming alikopi wapi? Alikopi kwa IShowSpeed. Ile time IShowSpeed alikam, huyu jamaa ako like shit. Angalia venye huyu jamaa anapendwa, crowd iko hapo, ninamfuata kama Yesu. Hata mimi nataka kuwa hivi. Kutoka hiyo day Vindee akaamua sasa ameanza streaming bana. Na akaanza streaming, na mimi sina noma na hiyo. In everything you do, angalia watu wenye wame excel, copy them and move on, mpatane huko mbele. Because nothing is new under the sun. Mimi naonanga watu hapo nje ati msanii anakuja kwa podcast ati the Brooklyn Boys stole my melody. Because ile za bro, that is not your melody. There is nothing new under the sun. Ati hiyo kitu yenye umesikia kwa kichwa chako ati, hiyo ni nini kali, hebu nichezee piano hapo. You heard it from somewhere. Kuna kwa na kitu inaitwa subconscious mind, na ina recording everything from the time you were born. Na ndio unaonanga kuna vitu zina happening, uko like I have seen this thing before, but you can't put a finger on it. Huwezi jua ulionea wapi. Probably ni kitu ulisikia ukiwa mtoto, hata kitu ulisikia ukiwa kwa tumbo. Watu hiyo wanajuanga sauti za baba zao wakiwa kwa tumbo. Na ndio unaonanga some pediatricians ama I don't know who they are, wanaambianga mabuda waongeleshe watoto wao wakiwa bado kwa tumbo. Ndio unaonanga mabuda fulani wanashikashika tumbo za madha zao, your son, I love you, I can't wait to see you. Huyo mtoto akitokea hivi atasikia sauti ya budake, ataikumbuka.
Because there's nothing new. Everything, kila kitu unaonanga tikati nimepata idea kali ina gatekeep siambii mtu. Utaingia tu hivi kwa mneti Google, 50,000 people, you and 49 million people have done it. So there is nothing new under the sun. It's who does it better. Kila mtu anatangaza news, but there's a reason why Ken Walibora alikuwa na stand out. There's a reason why Larry Madowo ana stand out. There's a reason why for content creation, podcasting, nini nini, Oga Obinna ana stand out, Mike Check ina stand out, and whoever and whoever. Because we are all doing the same thing. But who is doing it better? Who is doing it best? Yes. So Vindee alionanga hii story na IShowSpeed na akasema, bro, kutoka leo nitafutieni hiyo kamera, mimi sasa nitakuwa na stream live. And I'm very proud of the guy. But sasa the guy, come on, an overdo. He's overdoing. If you look at someone like IShowSpeed, IShowSpeed huyo ni yeye. Huyo ni yeye. Basi unapata Vindee anatry kumimic exactly venye IShowSpeed anafanyaga, na inakuja inakaa strange, inakaa weird. Like Vindee anafaa tu atafute what works for him. Atafute mambo yake, atafute the way anaweza ifanya, the way anaweza vinderize ikae yeye, isikae ni kama ana mimic. Na ndio unaonanga hata Wakenya wanaudhikanga na wase wenye wanajifanyanga watu ati sijui ati Jason Derulo wa Kenya, sijui Kenyan Ruger. Wase wanaboekanga na wase kama hao, cause why are you trying to be someone else? Just do whatever they are doing, but be you. Do it like you. So Vindee alikuanga pale hivyo, nini nini. Kwanza nikaona video yake na Andrew Kibe, sijui nini ameni let down ati Andrew Kibe, nini nini. Hiyo nikaacha slide. So pale ilinibo ni mali alipatana na Scar Mkadinali, gangster himself. Msichana Rolingi na Andrew Kibe. Jamaa anaongea ongea na Scar, Scar ame nice, ako like you're doing a good job. Then anashika Scar kichwa hivi. Bro, niliona tu Scar amechange uso. Like ni kama wangekuanga mahali nje kwa chuo, Vindee angekuliwa kitevu ingine kali. Manze kushika mwanaume hivi kichwa, hata si mwanaume, mtu yoyote kichwa hivi, ni saini ya madharau. Hivi ni venye unashikanga katoi kako, unakuja kuja hapa Jaden, kuja hapa Jaden, ulipata marks ngapi? Who is your best friend in school? Hivi katoi kadogo. Manze unashika Scar. Msee ako na catalog, msee single handedly wakiwa na hiyo crew yake wametupea anthems right, left and center. Msee amekuwa kwa movie Scar Mkadinali, guys. Unamshika hivi kichwa. Vindee umekuja sana bro. Umekuja sana bro. Come on man. Come on. Change your ways. Change your ways bana. Aish. Eti ukiendelea hivi man. Anyway, naitwa Crucial na mimi ndio niko mazee. Thank you.